Ni umbali wa takribani kilomita 1 toka eneo la Mkanyageni hadi kufika kwenye kisiwa kidogo, Kisiwa Panza, kusini mwa kisiwa cha Pemba. Usafiri pekee ni wa kutumia boti ndogo au mtumbwi, na wengi huingia na kutoka kwenye kisiwa hiki kama ilivyo sehemu nyingine. Ni moja ya visiwa vidogo vinavyopatikana ndani ya kisiwa kikubwa cha Pemba, na miaka kadhaa iliyopita palikuwa moja ya sehemu hatari zilizokumbwa na upepo mkali wa mara kwa mara na kupelekea hasara kubwa kwa wakazi wake, ikiwemo miti mikubwa kuanguka na makazi kuharibiwa. Hata hivyo, wakazi wake wamejibidiisha kwa kuotesha miti mirefu kama mivinje, mikaratusi na mikoko kama njia ya kuepuka majanga hayo, na sasa wanaishi salama salmini.
Kwamba kulikuwa kuna eneo ambayo watu walikuwa wakilima, lakini siku za kutokea kuvamia kwa haya maji ilikuwa moja kwa moja kwamba maeneo hayo tayari yalimegwa na hayo chumvi, lakini tokea kupanda kwa hii miti imekuwa ni kwamba moja kwa moja imesaidia, na yale miti hayo maji hayawezi kufika katika yale maeneo ya kuvamia makonde ya watu.
Juhudi hizi zimewezesha hekta kadhaa kuoteshwa miti ambayo imeweza stawi na hivyo kuwaweka wengi wanaoishi kwenye kisiwa hiki kwenye hali ya usalama.
Eneo la Kisiwa Panza, zile shughuli zile za upandaji wa mikoko au miti aina ya mikoko imeleta tija na faraja kwa wakazi wa, kwa sababu huu mradi pale ya kupanda mikoko, lakini pia tulipanda na miti ya juu kama hekta 8, ambapo miti imeshakuwa mikubwa, ina mivinje, mikungu na ile mikeshia. Kwa hiyo inasaidia pia kupunguza ile nguvu ya upepo ambapo
Penye wengi pana wengi, kama wanavyosema Waswahili. Licha ya juhudi hizi kuzaa matunda yenye kuwafaidisha wengi, wapo wakorofi wachache wanaendesha hujuma kwa ukataji miti na kuingiza mifugo inayofanya uharibifu mkubwa.
Kukabiliana nazo ni wanajamii, hasa wa vijana, kwa sababu wanaingia katika maeneo wanakata miti, lakini pia kufunga wanyama, kina mama kukata kuni, baadhi ya watu kuchota michanga karibu na fukwe hizi ambazo kuwa sisi tunapanda miti kwa lengo ya kudhibiti, lakini wao wanaendelea kukata. Na tatizo jingine linajitokeza, baadhi ya watoto wanakuwa wanacheza na watu wenye akili zao, lakini inakuwa wanayakata yale miti pasi na matumizi maalum. Kwa hiyo imekuwa ni
Kisiwa hiki ni moja ya visiwa vidogo mashuhuri vinapatikana ndani ya kisiwa kikubwa cha Pemba.